Joseph Mkenye ndio mkurugenzi wa kampuni. Napenda sana kuwashukuru wote mliojumuika nasi. Tunajua mmeacha shughuli zenu, kazi zenu na mmeacha kuona watoto wenu, lakini nimeona mje mjumuike na sisi. Kwa kweli tunapongeza sana na mjisikie kama mko nyumbani. Jamani, cha kwanza kabisa katika utendaji wangu wa kazi, nafikiri hii ndio tunzo ya kwanza. Tulishashiriki tukapata cheti, na tuliposhiriki mara ya kwanza tuliweka nguvu nyingi sana, lakini hatukufanikisha tukapata cheti. Hii ilivyokuja mara ya pili, nilivyopewa taarifa, kwa kweli sikuwa na nguvu kabisa ya kushiriki, isipokuwa niwapongeze vijana wangu. Kwa kweli hata sijui kama kura zilikuwa zinapigwa. Nimekuja kupewa tu taarifa kuna kura zinapigwa, kuna kushiriki tarehe fulani, nikasema ish. Nyie kwani mnashiriki? Nikasema tunashiriki. Wewe tuandalie pesa ya meza. Basi imefika tarehe ya jana nikapewa taarifa. Kwa kweli vijana waliniaga kuwa ndo wanaenda, lakini niliwaambia haya tuombe Mungu, nao wakasema tunaomba na sisi utuombee, lazima tutakuja na tunzo. Na kweli hatimaye wamekuja na tunzo. Kwa hiyo nashukuru sana vijana wangu na hongereni sana kwa kupambana. Kingine nafikiri jamani, kwenye mafanikio huwezi kufanya peke yako, lazima kuwe na watu yako. Na wengi wananiuliza, wewe unawezaje? Nasema naweza. Mimi kwenye kazi zangu huwaga sichukulii kama mtu ni mfanyakazi wangu. Yaani huwaga namchukulia kama wote tunafanya kazi moja. Kazi kama tunafanya kazi wote, kazi moja. Ili isipokuwa tunajuana huyu nani huyu nani. Na ukifanya hivyo nafikiri utafanikiwa. Lakini ukitaka kujifanya wewe ndio mbabe kuliko wengine, tukumbuke kuwa kila mtu anatafuta. Hata huyo aliyekuja ofisini kwako naye ana majukumu na yeye. Kwa hiyo unatakiwa umheshimu kwa nafasi yake. Kingine kwenye kazi nafikiri ni uaminifu ndio kitu cha kwanza. Ndio maana mpaka unaona tumedumu na kampuni toka 2021 mpaka sasa hivi na kampuni, na hatuna shida yoyote, hatuna kesi yoyote, hatuna mgogoro na mtu yoyote. Ni kuweka tamaa pembeni, kuridhika na kile unachokipata. Ukisharidhika na kile unachokipata, hivyo vingine vitakuja tu vyenyewe tu. Lakini ukitaka kuwekeza migogoro, kiwanja hiki umeuza hiyo huyu, umeuzia huyu, wakianza migogoro huwezi kukaa ofisini na huwezi kufanya kazi tena. Kwa hiyo ndo hapo unajikuta kampuni inaparanyika. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunashukuru Mungu tumeweza kumaintain kwa hilo. Tunafanya kazi kwa uaminifu mkubwa, kwa bidii, tunajali mteja, tunahakikisha tunamhudumia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukishamkabidhi tunasema sasa huyu tunashukuru tumemalizana naye. Na kabineti yangu yote imejipanga, kila mtu ukimpa maelekezo anafanya kazi kama ilivyo. Kwa kweli kwa hilo namshukuru Mungu kunipa wafanyakazi wazuri na waaminifu. Ukitoa maelekezo wanafanya kazi kama ulivyoweka. Ndio maana unaona sisi tunapeta na tuna enjoy, tunafurahia. Kingine ni pende kwa ambao bado wanahitaji viwanja, ambao wanafikiria watavipata wapi, basi tunakaribisha ofisini kwetu. Ofisi zetu ziko wazi, tunaweza kumhudumia kila mtu, mwenye pesa, asiyokuwa na pesa, ili mradi tukae mezani tuyajenge, tutapata mwafaka. Sisi ofisi yetu inamjali kila mtu. Tunachotaka kila mtu apate hitaji la moyo wake, lile ambalo anahitaji. Kwa hiyo tunakaribisha sana watu wote ambao wanahitaji huduma ya viwanja wakaribia ofisini. Cha mwisho kabisa, jamani, nawapenda sana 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 Sina zaidi cha kuelezea zaidi ili mjue kama nawapenda, lakini wafanyakazi wangu wote nawapenda. Tuendelee kushikamana, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Nafikiri hii isiwe mwanzo, kama hizi zitakuja nyingi sana. Tunaamini kwa heri ya mkono wa Mungu tutazipata nyingi sana. Basi jamani, nawashukuru sana kwa kidogo ambacho tumejaliwa, tumeweza kujikusanya na ofisi yangu, tutapata kinywaji na tutapata chakula. Nashukuru sana, asante.
Kwa majina anaitwa Shaban Seif, ni meneja masoko wa kampuni ya JJMS Viwanja. Leo tumesimama mbele yenu tukiwa tuna furaha tele, kwani tumepokea tuzo ya Business Award of the Year 2025 up to 2026 JJMS Viwanja kama kampuni bora ya uuzaji wa viwanja 2025 up to 2026. Tunashukuruni sana sana sana. Jitihada na siri ya mafanikio ya kupata tuzo hii ipo kwenu wateja wetu, mmetuamini, mmetuchagua ili tuweze kuchukua tuzo hii kwa lengo la kuendelea kutoa huduma bora. Tuna deni kubwa sana kwenu, tunaamini imani waandaji wa tuzo waliotupatia hatutaiangusha, na tunawakaribisha wote muweze kufika katika kampuni yetu. Tunapatikana hapa Kigamboni Geza Ulole. Tunatoa huduma za uuzaji wa viwanja, ununuaji wa mashamba, upimaji wa ardhi na masuala yote ya ushauri kuhusiana na masuala ya ardhi. Lakini vile vile naomba nitoe wito kwa wale ambao bado hawajapata nafasi ya kununua kiwanja kupitia sisi. Utaratibu wetu ni rahisi sana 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 sana, kwani miongoni mwa sababu zilizofanya sisi tuchukue tuzo hii ilikuwa ni kumilikisha kiwango kikubwa cha Watanzania kwa kumiliki ardhi kwa utaratibu ulio bora kabisa.